Naam, karibu tena, tunakutana hapa kuhakikisha kwamba tunamalizia kipande cha pili cha Mshike Mshike Viwanjani ambacho kwa siku 8 mfululizo leo tukiwa katika siku ya pili tunaendelea kuwapeleka watu kwa Madiba. Kama kawaida Pascal Kabombe ndo jina langu na mimi kazi yangu ni kukupatia zawadi ya televisheni, kupatia zawadi ya friji na kupatia tiketi ya kwenda Afrika ya Kusini. Jana tulipata mshindi mmoja, leo tutapata tena wengine. Mshindi mmoja kwa maana ya kila zawadi. Lakini kabla ya hapo nikwambie tu mchezo wetu huu wote mzima unasimamiwa kwa ukaribu sana na bwana mwakilishi kutoka Gaming Board, Bwana Rasul Masud. Nimetamka vizuri jina lako. Kwa hiyo nimependa uwepo, watu wajue kwamba upo na hichi kitu ni halali na hakuna figisu figisu. Kwa hiyo nikushukuru sana bwana. Sasa wewe tushuhudie kwa pale, tutakuita tena baadaye. Asante sana Bwana Rasul. Huyo ni Bwana Rasul Masud ambaye yeye anatoka kwenye bodi ya michezo ya kubahatisha Tanzania, kwamba hili bwana ni jambo rasmi halali. Lakini kama kawaida niko na Swaiba hapa, Ali Kamwe. Bwana uko sawa sawa?
Uko na mzee wa bojo bojo.
Uko vizuri?
Niko vizuri, niko vizuri ndugu yangu, niko vizuri kabisa. Nina furaha kubwa kwa sababu leo tumetoka kuwakabidhi zawadi zao washindi wetu wa jana.
Okay.
Tumemkabidhi mtu television, lakini tumemtumia Dodoma. Mtu wa friji ameifuata kwenye ofisi za Haya, lakini sisi ofisi nikiwa na mkurugenzi wangu wa wanachama Haji Mfikiwa tumekwenda mpaka Mwananyamala visiwani kumfuata Bwana Hussein na kumwambia wewe sasa tunakwenda wote wapi?
Ndio. Ndio, CPA.
Kwa Madiba Sheikh.
Sasa kabla hatujamsikia ule jamaa aloshinda TV Dodoma, hebu wakumbushe wale ambao wanatakiwa sasa hivi waingie fasta fasta ili wawepo kwenye mchezo wa leo.
Bwana, wakati ndio huu. Kamata simu yako sasa hivi, naenda kwenye menyu yako ya pesa haraka. Ingia kwenye menyu yako ya pesa, mtandao wote tunaotumia. Ukishaingia hapo, nenda kwenye lipa bili.
Lipa bili.
Ukishaingia kwenye lipa bili, unatakiwa uweke namba ya kampuni.
Namba ya kampuni ndio
Ni rahisi sana. 553111.
11
Ni rahisi sana Kabombe, 553111.
553 111.
Namba hiyo inapita chini hapo kwenye skrini yako, unaweza kuingiza sasa hivi. Baada ya hapo utakuwa uweke kumbukumbu namba.
Kumbukumbu namba
Kumbukumbu namba unaandika neno Yanga au namba 111 3, au unaandika neno Yanga au namba 111.
Yanga 1 1, yani moja moja ziwe tatu kwenye naam.
Baada ya hapo Kabombe, unatakiwa uingize kiasi. Na hicho kiasi kingine ni shilingi 2000 tu.
2000 tu.
Usizidishe, 2000 tu. Unaenda kwa Madiba. Ukishaweka 2000 yako pale, unatakiwa uweke namba ya siri.
Naam.
Ukiweka namba ya siri tayari Young Africans wanakutumia message. Bwana, umeingia tayari kwenye draw. Kwa hiyo unacheza, unasubiri sasa hivi live. Kwa hiyo cheza mara nyingi, cheza mara nyingi uwezavyo, hii nafasi iwe karibu wewe kushinda.
Ujiwekee nafasi nyingi zaidi. Sasa wakati unafanya hivyo, unakuacha uendelee kujiunga, kwa sababu mimi ninachofanya nakusanya hizo namba zote tunaziweka sehemu moja, tunazizungusha, tunatoa namba moja. Lakini hebu tukajiridhishe ni kweli wao washindi wa kweli kweli. Hebu twenzetu Dodoma tukampate mshindi, tukamsikie mshindi ambaye alishinda televisheni kutoka Haya nchi 43. Ile inaitwa Smart TV, Kiswahili chake inaitwa runinga janja. Twenzetu Dodoma.
Zawadi kwa sababu naona nashiriki moja kwa moja katika hizi harakati za kwenda nusu fainali. Kwa hiyo kwanza ni jambo kubwa kwa nchi, kwa kila mwananchi, hususan washabiki wa Yanga. Nafikiri ni jambo kubwa kwa sababu tunaweka historia katika kila mwananchi kuona kwa hatua hizi timu ya Yanga inaenda nusu fainali. Nimeona nishiriki moja kwa moja katika kutafuta hii zawadi, sababu pia natoa sapoti kwa timu na nafikiri ni jambo zuri kwa mashabiki pia kutoa sapoti kwa timu kwa namna moja au nyingine. Kutokana na timu ilipofikia ni sehemu nzuri, inawezekana watu wengine hawezi kushiriki moja kwa moja, lakini unaweza ukaunga mkono kwa nafasi nyingine ambayo unakuwa nayo wakati huo. Mimi nawathibitishia kwamba hakuna mchongo, kwa sababu mimi pia nilivyoifanya nilifanya kwa mapenzi kwanza ya timu, kwa uzalendo Utanzania, na kuona hata kama si nisingeshinda, lakini nimesupport timu kwa namna moja au nyingine. Sababu pia tunaingia kwenye tuna application, lakini sio kwamba tunafaidika si moja kwa moja, ila tunapokuwa tunaisupport timu kwa namna moja au nyingine inapata mafanikio. Haya mafanikio iliyofikia Yanga nusu fainali ni support kubwa, watu wote kuungana kwa umoja wao na kufika hapa ilipo. Hii haina longolongo wala nini, hii ni live kabisa. Nimeshiriki mara mbili tu. Kwa hiyo jioni nikawa nimepigiwa simu na Abdulaziz Alwatan, ndio nikawa nimeshinda hiyo TV. Mchakato haukuwa mbaya kwa sababu nimepigiwa jana na nafikiri leo ndio naipokea hiyo TV.
Sasa nilipiwa jana jioni na nilicheza jana hiyo hiyo mara mbili. Watanzania kwa ujumla na washauri kwamba wote Watanzania tukiacha makando kando na nini, kwa Utanzania, kwa uzalendo, hili ni jambo ambalo unaweza ukasapoti moja kwa moja na ukaingia kwenye historia ya mafanikio ya kwenda nusu fainali. Hii sio kwa Yanga peke yake, ni kwa nchi. Watakuja watoto wetu, wajukuu, watajifunza hii, watalikuta hili jambo limeshafanyika. Pengine lisitokee tena hivi karibuni. Kwa hiyo ikawa tumeacha historia, ni alama kwa nchi. Kwa hiyo wananchi wote wa Tanzania, jumuiya ya mpira yote, ni vizuri ikashiriki kwa namna moja au nyingine, kwa jitihada, kucheza mara nyingi unavyoweza. Unaweza ukapata hiyo tiketi ya kwenda South Africa, maana mimi mwenyewe pia naitamani ningeipata hiyo. Ila nitaendelea kucheza pia, inaweza ikatokea mimi nikawa nimeenda hata kupajua South sasa.
Bwana huyo ni Bwana Yasini Kimweri kutoka pale Dodoma. Hongera sana kwa huyo ndo mtu wa kwanza kutajwa kama mshindi, kwa sababu zawadi ya kwanza jana tulitoa televisheni kutoka Haya nchi 48. Amecheza mara mbili tu, yani shilingi 4,000 kapata TV, smart TV ya nchi 48. Ali.
Na Yasini umemsikia anakwambia nimepata TV lakini bado na hamu ya kwenda kwa Madiba.
Jamaa kacheza mara mbili tu. Anataka tena tiketi.
Kwa hiyo anaendelea kucheza.
Acheze, anaweza kapata na free.
Yes, na sasa wewe ambao unatazama sasa hivi Azam Sports 1, na wewe usikubali fursa ikarudi kwa Yasini. Na wewe cheza mara nyingi uwezavyo ili uende ukapata TV, ukapata friji au tiketi ya kwa Madiba ikakuita kaondoka na Young Africans. Muda bado upo Kabombe, watu waendelee kucheza.
Sawa, sasa tutoe kwanza TV. Tushamalizana na TV.
Tutoe TV sasa hivi.
Tumpe kwanza TV.
Mtu wa kwanza.
Mtu wa kwanza.
Twende, twende.
Bana, kwa sasa moja kwa moja tunakwenda kutoa TV nchi 43, runinga janja ndio Kiswahili chake. Waingereza wanasema Smart TV. Tunataka tumkabidhi mtu nchi 43 kutoka kampuni ya Haya ambao ndio wadhamini wa Yanga kwenye michuano ya kimataifa. Kaa tayari. Kama unamalizia malizia unaweka namba ya siri hapo, weka haraka.
Karaka.
Usije tukakuacha.
Kabombe anakaribia kutoa TV kwa mshindi hapa.
Tunasubiri tu mitambo iwe sawa sawa kule. Unajua mzigo anasimamia Mpenja kule.
Huo bwana.
Naam, namba ndo hizo hizo hizo. Yes. Hongera sana mtu ambaye namba yake imeishiwa na 75, yeye ndo mshindi wetu wa runinga janja kwa leo hii. Yes. Hongera, hongera, hongera sana ndugu zetu. Sasa kule fundi mitambo anafanya utaratibu wa kumjua ni nani, na wakishamjua atatupatia jina lake hapa tuweze kumtaja.
Ndio.
Namba ni 0628 zimefichwa 3 alafu 475.
Sahihi kabisa. Na huu ni mshindi wetu wa kwanza leo ambaye ameondoka na Smart TV.
Wa leo.
Lakini mshindi wetu wa pili toka tumeanza promotion jana. Kwa TV zinaendelea kutoka sha.
Na hii TV ya pili tunaitoa.
Ya pili hiyo inaondoka hiyo.
Tunasubiria jina lake lije hapo, wanafanya utaratibu wa kuwasiliana naye. Huyu bwana anaitwa Aisha, ni bibie.
Aisha Bibi, Aisha Salum Abdallah.
Aisha Salum Abdallah, mshindi wa TV. Hongera sana Aisha.
Bibi Aisha.
Bi Aisha, hongera sana, hongera sana Bi Aisha, eh? Hongera sana.
Yes, huyo ni Aisha Salum Abdallah ambaye ameondoka na TV. Lakini nikwambie Kabombe, bado friji ipo.
Na TV.
Kwa hiyo usione Aisha ameshinda kafungwa TV.
Sasa kuna mwingine ndo kafungua TV. Anataka kuwa hiyo friji. Mpe utaratibu.
Sasa nataka nimpe utaratibu ambaye ndio kwanza mwasha TV, unaona Aisha amechukua TV.
Na
Sasa utaratibu uko hivi, tumebakiwa na friji, tumebakiwa pia na tiketi ya safari ya kwenda kwa Madiba.
kwa Madiba.
Utaratibu ni rahisi sana. Nenda kwenye menyu yako ya kifedha kwenye simu yako. Mtandao wote ambao unatumia, mtandao wote ule. Ukiingia hapo, tafuta lipa bili. Ukishafika kwenye lipa bili ukabonyeza, unatakiwa uweke namba ya kampuni. Namba ya kampuni Kabombe ni rahisi sana. Ni 553111.
5 5 3 1 1.
Ukiingiza namba hiyo, unatakiwa uingize kumbukumbu namba. Na kumbukumbu namba ni rahisi sana.
Kumbukumbu namba.
Andika Yanga au unaandika namba 111.
Unaandika neno Yanga au 1 1 1. Yaani moja moja ziwe tatu. Kama unaona kuandika Yanga utachelewa kupata friji, maana ndo inakuja.
Naam. Sahihi kabisa. Unaingiza namba 111, alafu unatakiwa uweke kiasi. Hicho kiasi Kabombe ni shilingi 2000 tu.
2000.
Ukishaweka 2000 yako, unatakiwa uweke namba yako ya siri. Ukiweka namba ya siri tayari umeingia kwenye draw. Maelezo zaidi yanapita hapo chini ya skrini yako.
Hapo chini, yes.
Fatisha haraka, muda bado upo. Cheza mara nyingi zaidi, nafasi ya friji pengine ikawa ni wewe leo unaondoka na friji kabisa.
Ndio. Huwezi jua. Ya Mungu mengi. Friji likawala kwako, wakuombaomba kwa jirani kila siku, bana na juisi yangu niwekee kidogo.
Yes, kwa hiyo watu wa kesho kamka na barafu zako.
Au na friji yako kidogo, mara gesi sijui imefanyaje. Mambo yanakuwa. Sasa bwana, kwa sababu tumeshawakumbusha, nilikuwa nawaibiaibia muda ili wajiunge, nadhani twende kwenye friji.
Twende kwenye friji kutoka kabisa. Karibu.
Bana, sasa tunakwenda kutoa friji kutoka kampuni ya Haya. Hiyo friji Tutakukabidhi ukija, kama uko Dar es Salaam utapatiwa, kama uko mkoani tutakufanyia utaratibu namna ya kuweza kuipata.
Ndio.
Yaani wewe usiwe na tatizo.
Friji yako sahihi.
Kwa mfano ule jamaa wa TV ule wa Dodoma ule, TV yake ameipata leo jioni. Ndio maana hii tulimrekodi mchana.
Okay.
Anasema bana, nimeambiwa leo jioni Abdulaziz aliongea naye.
Ongea naye na nikuhakikishie tayari mzigo umemfikia huyu bwana. Lakini pia leo makao makuu ya haya kwenye ofisi zao pale Salamanda amekuja mgeni aliyeshinda friji siku ya jana.
Kwa mambo ndio.
Kwa hiyo huenda kesho kaenda wewe.
Okay.
Kwa nini usicheze sasa hivi Kabombe ukaingia kwenye nafasi hiyo?
Bana, inawezekana wewe kesho ukaenda kuchukua friji yako pale Haya. Hebu fanya hivyo haraka haraka. Utaratibu ni ule ule ambao Ally Kamwe amekwambia. Ukifungua menu wa mtandao wako wowote ule, kuna sehemu anasema lipa bili. Ukifungua lipa bili itakupa maneno mengi, wewe chagua pale namba ya kampuni. Ukifungua pale unaingiza namba 553111. Ukifanya hivyo atakupa maelezo mengine, wewe utaenda pale ingiza kumbukumbu namba.
Namba
Kumbukumbu namba unaandika neno Yanga.
Yanga
Kama kuandika Yanga unaona utachelewa kwa sababu muda unakwenda haraka, unaweka namba 1 1 1, yani moja moja ziwe tatu.
1 1.
Baada ya hapo unaweka kiasi ambayo shilingi 2000, namba yako ya siri, tayari umekwisha kujiunga kwenye Twenzetu kwa Madiba. Ndio utaratibu unaoelekea kwa sasa. Na kwa maelezo haya sasa tutoe free.
Tutoe friji sasa. Tutoe friji Kabombe. Watu washacheza, wanasubiri friji lao.
Watu washacheza, wanatusubiria sisi.
Tuwape friji.
Sema bwana tucheleweshe hawa. Au friji anaitaka yeye.
Ongea sana, tulie friji yetu. Wape friji Kabombe, wape friji.
Naam, twende sasa kwenye fridge tuone nani amebahatika, maana tunachukua namba zote tunaziweka sehemu moja, tunazivingirisha vingirisha, itakayesimama ya mwisho ameondoka na fridge.
Twende.
Tunasema saga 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 saga, tunasubiria kule hiyo 0776 tasoro Zanzibar hii. Alafu imeishia na 485. Bana, unatumia namba hiyo ya 0776 inaishia na 485. Hongera sana, wewe umepata friji kutoka Haya. Friji ya maana ndefu kuliko mimi, kwa urefu imenizidi mimi.
Inalingana na mimi.
Inalingana na Ally Kamwe, maana Ally Kamwe kanzidi kidogo, sijui sababu ya panki lile, lakini kanzidi kidogo.
Yes.
Bana, hongera sana, na tunasubiria sasa wanampigia. Naam, mshindi wa friji anaitwa Muzna Rashid Hamad.
Muzna Rashid Hamad.
Bana wadada.
Wadada leo wamechangamka, hawapoi. Muzna Rashid Hamad.
Hongera sana Muzna Rashid Hamad, mshindi wa friji.
Muzna Rashid Hamad. Muzna Rashid Hamad amechangamka na ameondoka na friji.
Bana, hongera zake. Hongera sana.
Yes.
Sasa tukatazame yule mshindi wa tiketi wa jana.
Wa tiketi wa jana, yes, Bwana Hussein ambaye tulimfuata Mwananyamala.
Sasa kabla hatujaenda, maana tukirudi tunakuja kutoa tiketi sasa.
Yes.
Wakumbushe tena, wasije wakasema hawajasikia.
Kwa upendeleo kabisa, naomba nikukumbushe njia rahisi kabisa ya kuweza kuondoka na tiketi ya kwenda kwa Madiba.
Kwa Madiba.
Umeshakosa TV, umeshakosa friji, lakini jackpot yenyewe ya tiketi bado ipo. Na sio tiketi tu, unapata tiketi, tracksuit, begi na nafasi ya kusafiri na kikosi cha Yanga kwenye ndege moja, mtaala hoteli moja.
Bado.
Wataka chakula pia utakula kwenye mechi ya kihistoria kule Afrika Kusini.
Na kama huna pasipoti, na
Yanga watakutafutia kila ambacho unahitaji kusafiri, Yanga watagharamia. Nikukumbushe sasa, chukua simu yako sasa hivi, nenda kwenye menyu ya fedha kwenye mtandao wote unaotumia, ingia hapo, itakupeleka kwenye lipa namba. Fika kwenye lipa namba, kuwa makini hapo, tafuta sehemu ya ingiza namba ya kampuni. Namba ya kampuni ni 553111. Sikiliza kwa makini hapo, namba ya kampuni 553111. Baada ya hapo utakuwa uingize kumbukumbu namba.
Kumbukumbu namba.
Kumbukumbu namba ni Yanga au namba 111. Ushafika hapo, weka shilingi 2000 kiasi, alafu utakuwa uweke namba ya siri.
Ndio.
Ukiweka namba ya siri tayari umeingia kwenye draw. Unakaa mbele ya kochi unasubiri tiketi yako na kwenda kwa Madiba. Na ukiona hii tiketi haitoshi, cheza mara nyingi, ndio siri ya kufanikiwa. Wewe endelea.
Mwenzako aondoka na TV kwa mara mbili.
Kwa hiyo endelea, uenda kwa Madiba ikakuita leo.
Sawa. Bwana, kwa sasa hebu twende tukamsikilize mshindi wa tiketi ya mtu wa kwanza kati ya wale 10 ambao watakwenda kwa Madiba. Yeye anatokea Mwananyamala.
Kwa majina naitwa Hussein Misembe, natokea hapa Mwananyamala Kisiwani. Sasa kuna siku bwana, nimekaa hapa ndani nikiwa na familia yangu, nimefungulia TV Azam, maana nafuatilia sana michezo, ndio nikakumbana na kipindi ambacho cha michezo, yupo huyu bwana Ally Kamwe, akaanza pale kuelezea jinsi ilivyokuwa kuna shindano la hivi na vile, kubahatisha kwamba yoyote atakayebahatika basi kuna zawadi mbalimbali, kuna TV, kuna friji, kuna zawadi tu nyingi mbalimbali. Sasa inshallah mimi nimebahatika kuwa mtu mmoja mwenye kusafiri na Yanga kwa maana kupata tiketi ya kwenda Madaba.
Kwa Madiba.
Kwa Madiba, kwa Madiba.
Ay, bana, hongera sana, hongera sana. Unajua kutoka Mwananyamala Kisiwani mpaka Joburg Afrika Kusini si jambo dogo.
Kabisa kabisa, na yeye amekiri kwamba hii ni mara yake ya kwanza atapanda ndege kuelekea Afrika Kusini. Na tumemwambia tayari swala lako la passport limeanza kushughulikiwa kwa sababu hati ya kusafiria alikuwa hana. Kwa leo Young Africans imeanza pia kushughulikia hati yake ya kusafiria.
Process za kumpatia passport.
Maana yake ukishashinda tu tiketi na kuita shekhe, hakuna kupoa.
Au unakupoa.
Yes. Kwa hiyo huyo ni Bwana Hussein ambaye yuko Mwananyamala, lakini bahati hii ilikuwa jana, leo inaweza kuwa bahati yako.
Mwananyamala.
Sasa hivi ninavyozungumza.
Hebu changamka, changamka bana, kwa nafasi na kuomba chonde chonde.
Changamka. Chonde chonde.
Kwa mara ya mwisho.
Niwakumbushe tena.
Wakumbushe tena kabla hatujachezesha draw.
Kwa fedha ya Kabombe. Jamani, chukua simu yako, nenda kwenye menu ya fedha haraka haraka. Tafuta lipa bili, shabonyeza lipa bili, tafuta namba ya kampuni. Namba ya kampuni ni 553111. Ukiingiza hiyo namba ya kampuni itataka uweke kumbukumbu namba. Kumbukumbu namba ni neno Yanga au
111 11 ziwe tatu.
Ziwe tatu. Ukishamaliza hapo utakuwa uweke kiasi. Kiasi ni shilingi Ukishaweka 2000 yako, unatakiwa uingize namba yako ya siri unayojua mwenyewe.
2000 tu. Wewe mwenyewe.
Weka namba yako ya siri, baada ya hapo unakuwa umeingia kwenye draw. Cheza mara nyingi uwezavyo sasa hivi, huenda bahati ya Hussein jana ikawa bahati yako leo na kesho ukawa kwenye sehemu ya watu 10 ambao wanakwenda kwa Madiba kuishuhudia mechi ya kihistoria ya Young Africans.
Bana, kwa maelezo haya Ally Kamwe, bila shaka umeshiba, umeelewa. Sasa nahesabu mpaka 5 na kwenda kuchezesha draw. Woo! 1, 2, 3, 4, 5. Utakuwa tayari ushalipa.
Twende.
Utakuwa ushalipa.
Twende.
Utakuwa ushalipa. Bana, mafundi wangu wa mitambo, nitafutieni sasa mshindi. Kusanya namba zote zilizolipa mpaka muda huu, zote zikusanye sehemu moja, tuchezeshe. Itakaosimama huyo anakwenda kwa Madiba. Tunasubiria hapo mambo yawe sawa sawa. Ngoma hiyo hiyo. Hongera sana, hongera sana, hongera sana, hongera sana. Bana, namba 0763 alafu inaishiwa na 553 kama vile za nani eh?
Za namba ya kampuni.
Kama namba za kampuni vile. Bana, hongera sana, hongera sana. Wewe ni mshindi wetu wa pili kati ya 10 ambao watakwenda Afrika Kusini. Tumekupata hapo. Bana, wakati wanamtafuta kule, maana huyu lazima tuzungumze naye.
Lazima
Huyu lazima tuongee naye, tujue ni nani, yuko wapi. Wataniambia wakimpata hapa, lakini nikumbushe tu kuna watu hawaruhusiwi kucheza.
Ndio.
Moja ni wale ambao wana umri chini ya miaka 18.
Ndio.
Mbili, staff wote wa Yanga. Tatu, staff wote wa Azam TV. Bana, hawa hawaruhusiwi.
Kabisa.
Bana, anapigiwa simu sasa hivi kwa nambari yake ile ambayo imetokezea hapo kwenye screen yetu. Kwenye line unanipata?
Halo.
Hey, habari yako?
Salama, habari ya studio?
Salama, unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Baruti Mohamed Kisaka, niko Mbeya.
Sijakupata vizuri? Baruti Mohamed Kisaka kutoka Mbeya. Hongera sana, umepata tiketi ya kwenda Afrika Kusini na Yanga.
Asante sana, asante sana.
Bana, Mbeya kubwa, huko Mbeya sehemu gani?
Mbeya sehemu moja panaitwa Nzovwe.
Ah, Nzovwe kwa kina Kaseke huko.
Yes, kwa Deus Kaseke hapa.
Bana, itakuwa ni safari yako ya ngapi kupanda ndege?
Ndege tunapanda za hapa hapa, sio za kutoka nje.
Kwa hiyo hii ni ya kwanza.
Yes.
Hii ni hongera sana, hongera sana kutoka Mbeya, na Ally Kamwe ana neno kidogo kwa ajili yako kabla hatujamaliza.
Baruti Mohamed Kisaka.
Yes.
Hongera sana, hongera sana mwananchi. Nataka uniambie tu kwenye safari hii.
Asante sana brother.
Kwenye safari hii ndani ya ndege ungependa kukaa na mchezaji gani au kiongozi gani uzungumze naye kutoka Tanzania mpaka kwa Madiba?
Ni Fiston Mayele.
Fiston Kalala Mayele.
Mayele,
Sawa bwana, hati ya kusafiria unayo, passport?
Ah, hati sina sasa.
Basi usijali, Young Africans itagharamia pia na hilo. Nikwambie hongera sana ndugu yangu, jiandae kwa ajili ya safari ya kuelekea Afrika Kusini.
Asante sana.
Bwana, tunakushukuru sana Bwana Baruti Mohamed Kisaka kutoka Mbeya eh?
Okay, asante sana.
Utapewa maelekezo zaidi.
Asante, asante.
Bana, tumempata jamaa Mbeya.
Baruti ana bashasha, amefurahi.
Kutoka bana jana Mwananyamala, leo Nzovwe Mbeya.
Leo Nzonzwe Mbeya. Ndio ujue tunazunguka Tanzania nzima kutafuta watu 10 wenye bahati kuelekea Afrika Kusini kwenye mechi ya kihistoria
Ni nchi nzima. Kuna wengine wamechelewa, watacheza kesho.
kabisa. Na tuwaambie hili zoezi halijaisha leo.
Sasa waambie. Na
Tumepata washindi wawili, bado washindi 8 wa TV, friji na safari ya kwenda kwa Madiba.
nane kwa Madiba.
Sasa usichelewe, anza kucheza sasa hivi. Umekosa bahati leo, anza kucheza sasa hivi. Nenda kwenye menyu yako ya fedha, tafuta lipa bili. Ushafika kwenye lipa bili, ingiza namba yako ya kampuni ambayo ni 553111. Baada ya hapo utakudai kumbukumbu namba, utaingiza neno Yanga au namba 111. Baada ya hapo utakuwa uweke kiasi ambacho ni shilingi 2000.
Naam.
Kwa shilingi 2000 utaweka namba ya siri. Ukiweka namba ya siri, Yanga anakutumia message, bwana umeingia kwenye draw.
Ndio.
Kwa hiyo wai sasa hivi.
Kwenye draw.
Bahati imeisha leo kwa wengine, wewe wai kuanzia sasa hivi, cheza mara nyingi uwezavyo.
Wecheza.
Fursa pengine ikawa kwako siku ya kesho.
Bana, bado muda wa kucheza unao, cheza kuanzia sasa hivi. Kesho tena kwenye kipindi hiki cha Mshike Mshike tutakuwepo muda wote kwa ajili ya kutoa hizo zawadi. Zawadi zilizotoka leo zitatoka tena na kesho. Kwa hiyo bado nafasi unayo. Kama hujashinda leo unaweza ukashinda kesho. Cha muhimu usiache kucheza, endelea kucheza na utakutana nami pamoja na Ally Kamwe panapo majaliwa. Uwe na usiku mwema. Asante sana kwa niaba ya wote walioshiriki, msimamizi Baraka Addison Mpenja Pacha. Shukrani sana na wote waliokuja hapo akina Mubenga, shukrani sana. Bana Ali, kesho Kesho bwana.
Twenzetu.
Kwa Madiba. Kwa Madiba.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.